Majina naitwa Masalu Bukerebe, niko katika halmashauri ya mji wa Bunda, kata ya Bunda stoo, mtaa wa Miembeni, mwenyekiti wa mtaa. Majira ilikuwa saa 4 usiku, nilishtukia tu yowe kwa wananchi, basi tukakurupuka kuja sehemu ya tukio. Baada ya kufika hapo kwenye nyumba ya Boni, tukaona moshi mkubwa umetanda. Tulijitahidi sana kukimbia tukidhani kwamba tunaweza kufanikisha hata uokozi, lakini baada ya kufika hapa hatukuweza kuokoa chochote kwa sababu moshi ulikuwa umeshatanda kiasi kwamba hata wale wanayowe tuliokuwa tumekusanyika hakuna aliyesubutu hata mmoja kuingia kusaidia. Kilichobaki ni tahadhari tu ya kuweka huku kwa nyuma kuzuia kwamba ile nyingine nayo isipate nini, isipatwe na moto. Kulikuwa na mamigomba huko tulia, walikuwa wanaanza kuyafyeka fyeka ili watu wapate uchochoro fulani wa kumwaga maji. Lakini pamoja na hayo tulifanikisha kwa namna nyingine, ile nyumba haikupata moto ile ya jirani, lakini hili tushinda kuiokoa. Waliokuwemo humu familia ya watu sita na watu walikuwa na watoto. Kilichoenda sasa kusaidia na kukiona kushuhudia ni ule uokoaji tu wa watoto. Mali zao zote hakuna iliyookolewa hata moja. Mali hizo zote zimeteketea humu ndani ya jengo hili. Kwa hiyo hatukuwa na nguvu nyingine, sababu ya moshi lilituzidi. Tulijitahidi sana kutafuta hata mawasiliano ya zimamoto kwamba sasa zimamoto tupate wapi? Faya yenyewe sasa hatujui namba zao, ikabidi tutumie TANESCO. Niliwapigia TANESCO kama mara nne, simu inaita haipokelewi, simu inaita haipokelewi. Matokeo nikachoka, nikabadilisha, nikaingia polisi. Polisi simu inaita, nasikia watu wanazungumza. Sasa kwa kuwa jana ilikuwa ni tarehe 1, watu walikuwa wamefanya starehe zao kila mtu unavyojua. Sasa sikulaumu kwamba hili sasa hawapokei simu kwa sababu gani. Basi tulibaki tu tunashangaa shangaa hapa, tujitahidi sana tufanyeje, twende hivi, tukajitahidi kuchota maji kwenye kisima cha jirani huyu kusaidia kuzima, lakini hatukuweza. Hatimaye tukasema jameni, tumezidiwa, tuliangalie swala zima lilitendeka kwa kuliona, hakuna tulichokiokoa. Nyumba kwa kweli, mkuta mama mmoja hapa, yupo hapo mama mnene ambaye alisemekana kwenye chumba chake ndiko moto ulianzia, alikuwa analia sana. Huyo alikuwa anatokea bafuni na ni tendo la kuwaka moto limeanza akiwa bafuni. Amekuja kuingia akakuta moto unawaka, namna gani aende kuokoa vitu, moshi likamrudisha. Lakini kuna mama mmoja alieleza sijui kutoka chumba gani humu, ndiyo aliyeanza kuona ule moshi. Alipotoka hapa kuja kujisaidia ili wakalale, ndio aliugundua moshi uko mule, akadhani kwamba wenda mwenzie ameweka nini, anawasha jiko, watu wanatofautiana kula, wenda hajara. Sasa ameingia kidogo, huyu mwenye chumba chake akaingia akaanza kupiga kelele hizo. Nani tuseme tu mkuu wa polisi ndiye alimtuma mkuu wa upelelezi Bunda, tulikuwa naye hapa usiku kwenye tukio zima, ndio aliyeweza na kuandika habari za hapa. Tukaendelea vile vile kumtafuta hata mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alipata taarifa hizo akasema acha niwaambie watu wafike huku. Hata mpaka leo asubuhi alikuwa ametoa ahadi hiyo kwamba nakuja, ila mimi sijamuona mpaka sasa ninavyo. Diwani tulipata taarifa hakuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda Magu, akasema jameni, kwa hii ninaenda sijui wapi, sasa niahirishe nirudi. Kwa kweli kwenye matamko ya diwani kwamba anarudi, tunashukuru mpaka sasa hivi ndio tumemuona, tukajua kumbe diwani tunaye pamoja.
Ndio, kwa namna hiyo sasa kuna wananchi ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili. Umezungumzia habari za kaya sita zilikuwa zinaishi eneo hili na wana watoto, labda kwa muda huu wamejihifadhi wapi?
Tumejaribu kupapasa asubuhi kwamba sasa hao watu tuwafanyeje, tuwapatie makazi wapi, akiwepo sasa na mwenye jengo lenyewe sasa.
Alikuwa
Tukamuuliza sasa, mama Sabuni, hapa hawa watu tufanyeje? Majibu yakawa yamekosa kidogo, lakini tukapata wazo kutoka kwa mtu mmoja, akasema jameni, kuna jengo hapa mwenyekiti la Boni ambaye ni mbunge wa Bunda vijijini. Ikabidi tupate namba. Bahati nzuri aliyetupatia namba akasema yeye ni kakake.
Akasema subiri sasa mimi niongee naye. Wakaongea na yule mtu, majibu yakaja, jamani, nyumba natoa ila imefungwa, mnawaomba mkate makufuri ili muwahifadhi wale watu na famili zao.
Ndio.
Ndio wananzengo wakatengeneza mazingira sasa ya pamoja kwenda kusafisha ile nyumba. Ilikuwa ni chafu, ilikuwa imerundikana mavitu mule, tumejitahidi, tumesambaza yale mavitu, tumesafisha, tumemwaga maji mule. Ndio maana mpaka sasa hivi ninavyozungumza, familia yote ya watu sita wako pale, tumewahifadhi kwenye jengo moja la boni. Nimejaribu kusema sana kwamba endapo kama wewe unajua kwamba unaenda mbali au unatoka nje, jitahidi basi kuhakikisha moto wako umeuweka katika mazingira gani. Tena ikibidi zima sasa, kwa sababu umeme na mawasiliano ya moto ni vitu vyepesi sana kugusana. Kwa hiyo kwa mfano kama leo huyu mama aliyekuwa ameenda kuoga bafuni kule, endapo kama angelikuwa ameacha jiko limezima, yawezekana hata hii hatari haingetokea. Kwa hiyo nimewasihi sana wananzengo kwamba mfano huu umeuona. Kwa mfano hapa sasa kwangu tukio hili lina pili, kuna tukio jingine lilitokea kwa Welema la namna hii. Kila mtu sasa tukashangaa. Halafu nafuu leo hapa tumezidua moshi, pale watu tulizidua geti. Hizi kaya za kutengeneza mafensi hizi ni mbaya sana. Huwezi ukaenda kuokoa kwa sababu mahala pa kurukia hamna, kule kumeziba, pa kupitia hamna. Leo hapa tumekuwa na uwazi huu, lakini hatukuweza kufanikisha kwa sababu moto tumeukuta wananzengo umeshatapakaa.
Kwa majina naitwa ndugu Flavian Joseph Chacha Nyamigeko, diwani wa kata ya Bunda stoo. Na nipende kutoa pole nyingi sana kwa wananchi wangu wa mtaa wa Miembeni ambao wamekutwa na tukio gumu hili la kuunguliwa kwa nyumba jana majira ya saa 4 usiku. Na mimi nilikuwa nje ya Bunda, nimepata taarifa asubuhi nilipokuwa mtandao ulikuwa unasumbua, kwa hiyo simu zilikuwa hazipatikani. Nimekuja kuwasha simu asubuhi nikakutana na message ya mwenyekiti wangu akinitafuta pamoja na baadhi ya wajumbe wa serikali ya mtaa wa Miembeni wakinitafuta kunijulisha tukio hili kwamba limetokea jana majira ya saa 4 usiku, wameunguliwa nyumba. Na mimi kwa sababu nilikuwa safarini, safari yangu ilikuwa nirudi kesho, lakini ilikuwa nirudi kesho siku ya Ijumaa. Nikaona sasa siwezi kuvumilia mpaka kesho, irudi leo ili niweze kujumuika na wananchi wangu katika jukumu hili gumu lililopata la kuunguliwa na nyumba. Taarifa nilizozipata awali zilikuwa zinaelezea kwamba nyumba hii kuna watu wengine wanasema walikuwa wanapika chakula wakasahau kuzima jiko, lakini wengine wanasema kwamba ni shoti ya umeme, wapo wengine wanasema kwamba ni hita, mtu alikuwa anachemsha maji. Kwa hiyo tumeshindwa kupata uhakika kwamba nini chanzo cha ajali ya kuungua kwa nyumba hii. Sasa kitu tumefika hapa kwenye tukio kutoa pole, na mimi kama diwani nimewaletea wananchi wangu hawa msaada kidogo, mchele kilo 100, ili uweze kuwasaidia kwa kipindi hiki kigumu waweze kujistiri kupata chakula. Na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Bunda Vijijini Boniphase Getere. Yeye tulimuomba kama jirani yetu kwa sababu ana mji kwa mtaa wa Miembeni, mji ule umekamilika lakini bado hujaanza kuishi na watu. Kwa hiyo tulimuomba ili aweze kutusaidia hifadhi kwa wananchi wetu hawa ambao wamepatwa na changamoto hii ya kuunguliwa na nyumba. Naye pia hakuwa na hiana. Mheshimiwa Getere alituruhusu kutufungulia nyumba na tumewapeleka hawa ndugu zetu ili kuwahifadhi kwa muda katika eneo hilo. Hiyo wakati huo serikali inafanya mchakato wa kuweza kuangalia namna gani inaweza kuwasaidia hawa wahanga ambao wameunguliwa na nyumba iliyoko hapa mtaa wa Miembeni. Hili kwa kweli nikiri na mimi kama diwani kwamba ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo kwenye halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Halmashauri kama hii ni halmashauri kubwa na ina watu wengi sana. Tunapaswa kuwa na zimamoto maana nyumba zetu ziko jirani sana. Na hata mwaka jana ilitokea tukio kama hili pale kwenye kiwanda cha Pamba Olam. Kiwanda kiliungua, hatukuwa na zimamoto mpaka tulitoa Musoma. Lakini tumeliongelea kwenye vikao vyetu, lakini wakatuambia hili swala ili tuweze kupata zimamoto, tunatakiwa mheshimiwa mbunge aende akalisemee bungeni kuomba zimamoto kwa sababu ya halmashauri. Na tushafikisha kwa mheshimiwa mbunge, tunategemea labda kwenye bajeti hii ambayo wanakwenda ya 2025 26 ili aende kuliwakilisha tuweze kupata zimamoto iweze kutusaidia. Ni changamoto ya muda mrefu sana, na hata leo ikitokea moto imeungua, tukatokea tumeunguza nyumba zaidi ya 4 5, kuzima kwa mkono hatutaweza. Na hatuna fire hapa, tofauti na hapa mpaka mkoani, yani kwenye mkoa mzima, wilaya nzima hii kuanzia majimbo yote matatu hatuna sehemu ambapo tutapata huduma ya fire. Kwa hiyo mpaka tuombe mkoani, na hii ni changamoto kubwa. Niombe viongozi wangu wakuu Na sisi kama diwani tutalisemea, lakini viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa DC ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama na maafa ya wilaya, walione hili namna ya kusaidia ili tupate fire kwa ajili ya halmashauri kuweza kusaidia matukio kama haya. Naamini fire ingekuwepo mapema, zimamoto hapa tungewahi mapema kunusuru nyumba hii. Nadhani vitu vingi ambavyo vimeungulia humu vya hawa ndugu zetu visingeteketea kwa moto.
Ndio, una wito gani sasa kwa wananchi pia kuchukua tahadhari katika
Lakini ombi langu kubwa kwenu ndugu zangu wananchi, tuwe makini sana, tuwe makini sana na nyumba zetu zenye umeme hizi. Lakini pia tunapopika vyakula vyetu tukimaliza tuhakikisha tumezima majiko yetu. Kama huna kitu cha kuweka juu ya jiko, zimisha jiko. Lakini pia kama umepasi nguo zako, zima socket ukutani. Kama umechemsha maji ulikuwa unatumia hito, ukimaliza zima socket ukutani. Hivyo ni vyanzo vya hatari kabisa ambavyo vinachangia. Maana ile inakuja inachemka, socket inalipuka, tunasababisha pia majanga kama ya kuunguliwa na nyumba. Kwa hiyo niwape pole nyingi sana, tuko pamoja. Mheshimiwa mbunge pia nimempa taarifa za swala hili kupitia ofisi yake ya katibu, nikamtaarifu kuhusiana na tukio lililotokea. Kwa hiyo wao pia nadhani watakuja kuwaona, lakini imefika mapema, lakini pia kujua hali ilivyo na namna gani tunaendelea kusaidiana kwa kipindi hiki kigumu ambacho mnacho. Hili ni tatizo letu sote, sio tatizo lenu ninyi wenyewe wahanga, na sisi viongozi imetugusa sana, na ndio maana tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana. Poleni sana.